The government tried to kill Rigathi Gachagua by shooting him, poisoning him.
Wanipatie poison vile walifanyia Kenneth Matiba, ndio ubongo yangu iharibike, nishindwe kuongoza hii jamii. Walikuwa ni watu ya jamii yake, wanawindwa kama swara, kuwekelewa makesi ya uongo. Wale viongozi wote ambao wako na msimamo, askari yao wamenyang'anywa bunduki, ndio awatumie wahuni waumize hawa.
Kama yule shetani ambaye amekuja na ile pepo inaitwa Divide Community Party. Mnasemaje kwa huyo mtu?
People are frustrated by this particular government. The only thing that can help right now is for the UDA members to resign from power. We don't want to see their faces again.
Ciana cia Gen Z ũkĩũraga Riggy G witũ ũkĩingata.
Yenu kwa vijana.
Kenya former Deputy President Rigathi Gachagua was missed by two bullets at the launch of his DCP party. And this is not the first time. It has taken a long, long time of the government planning the assassination of Rigathi Gachagua. Why are we saying it is the government? Because we can definitely hear government politicians keep on chest thumping on themselves saying that tutanyonga Rigathi Gachagua, tutamuua Rigathi Gachagua. So it is something that keeps on happening, one particular moment after the other, one moment after the other.
Mimi, my friend, mimi Mungu amenisaidia na hii siasa ni siasa ya ujinga ambao tunaleta hapa Central Kenya. Siasa ya vitisho, siasa hakuna maendeleo, ni vitisho na kuhangaisha watu.
Why are they afraid of Rigathi Gachagua? Each and every particular moment Rigathi makes a speech, they just come out ni kama wanataka kumuattack, saa zingine wanataka kumpiga. I don't understand this. My good name is Anthony Njenga and this is EVE Media Kenya. Let us dive into this episode. After Rigathi Gachagua's impeachment, the country has not been stable. I can generally say that.
Mimi nitakimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term.
Not yet stable again. After the Gen Z killing last year, the country has not come back to normal. Everyone is angry and angry for this government. There's nothing they can do to change that particular fact. The only option, it is one term, going home, resigning from power. Can they be able to do that? Is it possible? Let us see.
Kuna mtu, wacha niwaulize watu ya Kiambu. Wacha niwaulize watu ya Kiambu. Kuna mtu alitafuta hii kazi kulishinda mimi? Tangu siku ile Uhuru na Ruto kabla washikane, mimi ndio nilikuwa natetea hao Hague. Sikuona watu ambao saa hii wanaongea.
You can generally see their faces boiling with anger. You can see the anger in their face. They cannot believe that the ground has realized it was all a con. And you know, one particular moment, all Kenyans are united with one particular goal. They want development. They want that particular precious things from the government. But the government is totally opposite of that, giving out fake promises from the president down to deputy president. We need to change.
Mlimuona Rigathi ameenda kuongea barabara siku moja.
The 57 kilometers that are ongoing for Mau Mau Road, We are going to complete all of them.
Sitima siku moja.
Tumekubaliana na governor, hiyo tutafanya. Governor atoe pesa kiasi fulani, REREC through national government through REREC itoe kiasi fulani, tuunganishie nyinyi stima, hiyo tutafanya.
Program ya UHC one day.
The universal health coverage. In this regard, we have allocated 141.2 billion Kenya shillings to the Ministry of Health, with at least 18.4 billion shillings going into the universal health coverage.
For 2 years, he never stepped in any station kusema program ya, wacha hata station, hata in public kuongea mambo ya serikali.
Mambo ya bolea, mambo ya barabara, mambo ya maji. Hiyo ndio mazungumzo rais wetu na mimi na hii team kina Musalia tuko naye.
That is the type of the government that we are having. Their facts are all fake. They don't have anything genuine for the common wananchi. People are crying out there, but what they keep on just saying is just chest thumping. Did you see that particular clip from the deputy president? Chest thumping. A whole deputy president boiling in anger. Oh my God, I cannot believe that. Being emotional about petty things. What is this?
Ha? Jamani, simuliniona egi? Simuliniona egi? Nikijaribu kutoa uhuru witu. Eh? Nimwanyorire kuria egi? Eh? Ngĩcira nĩ ũndũ wa Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake nĩgetha maume kũrĩa maũke gũkũ bũrũri-inĩ mateithie andũ a Kenya. Sikuona watu wengine wanaongea, saa hii sikuwaona. Yeah. Na hapa.
The recent incident has kept people talking about it. It was the abduction of Juja MP Koimburi, who was found lying almost dead in a coffee plantation. It was a crazy situation. No one could believe that a sitting MP could be abducted and treated in that particular way
Pita mtu kwa sababu sijui huyo ni nani mchana. Mimi alikuwa pale anaitana hivi. Mimi unajua lugha yake sielewi.
by former assailants who are being called out. Labda ni DCI, but you never know. We don't have this particular information, but the government does. Can you imagine a whole member of parliament with the security? Security of these particular MPs, it's up here. They are well guarded. What about the common mwananchi? What about the common journalist, the activist? What are they going to do with us? These particular things have kept us worrying about our country. We don't see the future for our country. We need to change these particular situations as fast as possible. This particular member of parliament, Koimburi, did not do anything wrong. Just criticizing the government, just telling the government to shape up. Stop these particular Gen Z harassments. But they take it so serious and took a very deadly action. Living in Kenya right now, I don't have any other particular way I can describe it, but the way people are being abducted, killed, maimed, we used to watch it in a movie. But right now, it is live, real.
Bana, hakuna mtu nachukia kama Koome by the way. Yeye na Kindiki. Hao watu wawili. Mimi nawaambia hiyo power imeingia kwa akili za watu. I'm telling you, jamaa akiongea kama huyo Kindiki. Mkikutana tu hivi mwanaume tu mwanaume, unafikiria anaweza ongea vile anaongeanga hivyo. Weka kibare akakojoa huko.
Lakini juu akona anajua vizuri atajificha nyuma ya polisi. Ako hapo na kwa soprano kaka.
Oh, yeah.
Let's see who will come tomorrow. Let's see who will come to the road tomorrow. Hiki kimutu hiki.
Nairobi Senator Edwin Sifuna was captured talking ill about this particular government. You cannot hide from the truth. Everyone is just saying it openly without hiding anything. Taking police to Haiti, was it a good option? When here back in Kenya, we are struggling each and every particular day with insecurity issues, priests being abducted in a broad daylight. Who can shoot a priest? Is a priest a threat to the government, to the community, or to the bandits? I want you to just ask yourself on this particular issue. When you find a man of God walking deep in the forest, could you think of harming him? Because they don't have any issue with you stealing animals, livestock. So we can clearly say that maybe the bandits didn't kill those particular priests. Maybe someone somewhere who didn't love how this particular church was operating, how they were criticizing the government openly. Maybe they took it upon themselves, which is a total bad thing. I can't imagine this is happening in our own country. We are living like slaves. It's quite a sad moment. Sad for our nation, for our flag. If the forefathers of this particular nation, if they can arise at this particular moment.
Wacha wapeleke hiyo kiherehere huko Haiti. Wacha wapeleke hiyo kiherehere. Mzee anaamka unasikia IG of police akiongea ati we will be deploying at 5 a.m. We will crush you.
Majority of Kenyans are not happy. They are saying it is only one option, one term, only one term. For the Gen Z, one term really matters a lot. They'll never forget what happened last year, 2024. They'll never forget.
Ciana cia Gen Z ũkĩũraga Riggy G witũ ũkĩingata. Nĩngũkwĩra rĩngĩ ndirakwĩhoka ũhana Judasi wakunyanĩire Jesũ akĩmwendia thendi mĩrongo ĩta. Atumia mwĩkuo, mũndũ ũragaga ciana ũcio nĩ mũndũ kana nĩ nyamũ? No mwende muone muohanio nake handũ, nĩ mũkũrĩkania nake biũ.
Why is Raila Amolo Odinga so silent about these particular issues of people being abducted, people trying to be assassinated, deep light in the city, in the villages? Why is he silent? Or we miss his video clip. Let us play this. Maybe it's one of a kind. Maybe.
Sasa wewe.
Wanauda ni wajinga na werevu hawana. Wanauda ni wajinga na werevu hawana. Ukiona wakilewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwetu jama. Tuwape hiyo pombe yao, wakilewa wakitapika ni shauri.
In Kenya, we have what we call budgeted corruption. We have a finance bill each and every particular year, but there is a lot of billions of Kenyan shillings allocated to State House and that particular house of Deputy President in Karen. That's what we call budgeted corruption. Do we need to change the tiles of the State House after each and every particular 3 months, or we just need to find a way to make sure work? You know, we have missed priorities in the country. And when you keep on hearing Raila Amolo Odinga making jokes and songs about this particular government, he definitely know where The problem is. Each and every particular mwananchi, the common Wanjiku, definitely know our country has this particular problem that we have been budgeting for the corruption. Just rooting for money to buy people biscuits, lice and meat. What is that? We don't want lice and meat. We want the government that is credible, the government that is working for the local mwananchi. We want improved road system, improved health, education system need to be funded. Right now we are struggling, but your priority is just buying cars for the State House. You need to see the president cruising in the latest model of the car. And you keep on asking yourself, why is the president traveling with a motorcade of 17 cars? For what purpose? To do what? Why is he bothered so much? You have an office at the State House. You can just sit there, relax, do your work. Do the work that the people elected you there to do. But if your work is campaigning, after elections, you start campaigning the next day. Traveling, you are just like a tourist. And I don't know. The president has never even spent a day without traveling to another particular place, be it locally or internationally. He is addicted to traveling and speaking lies. That bothers me a lot. And I keep on wondering, oh my God, who will save us from this particular mess? The mess that we created by maybe ourselves. A lot of times we keep on learning, saying, it is not my problem that this particular government was elected. No, it is all our problem. Majority of us put a lot of leaders who don't have a clue of running a country. It doesn't only start from the MCA to the president, but it takes everyone to make a good government. It takes for a good opposition to make a good government. Ama hizi vitu ni mpya mnafaa kufunzwa shule? I can't understand.
Guys, mliona after Riggy G kuzindua chama yake hii chama yake. Kuna hawa manongwe wanatumangwa maguni, mnaenda kuvamia, ama either mnatumwa na mwenye anawatuma, either ikuwe sijui ni nani, na kuambia huyu jamaa anawekewa ulinzi na kina wa Russian Spetsnaz. Sasa ndio wanaekea Riggy G ulinzi. So wewe ukienda pale juu unaenda kudeal na Russian Spetsnaz wenye wanaekea Riggy G ulinzi. Hata na watu wanalinda Ruto hao wakasende wanalinda Ruto. Watu sijui ni wagani hao Somali, tumutu tunakula mchele, kuna nguvu hapo. Riggy G buda ungeingia. Sasa na Ruto anapigwa kiatu. Uliona gani ilitolewa? Ile ni automatic general purpose machine gun ilitolewa msee.
During the launch of DCP party, someone wanted to assassinate the former deputy president Rigathi Gachagua. Two assailants were caught shooting and aiming at the former deputy president, what left many people wondering who is sending these particular guys. The way they were wearing the balaclavas, masks, you could tell a gun for hire. But immediately, someone from the Riggy G security proved that he is armed to the task, armed to the core, or armed to the teeth.
Kama yule shetani ambaye amekuja na ile pepo inaitwa Divide Community Party. Mnasemaje kwa huyo mtu? Mtakubali Divide Community Party? Pepo ya Divide Community Party fanya nini? Ishindwe. Huyo mtu ni mkabila number 1. Kule bunge mnakumbuka mimi ndiye nilikuwa presidential coordinator campaign za president. Tulipomaliza tumeshinda kiti. Huyu mtu hataki kuona Western Region ikiwa kwa serikali. Huyu mtu akasema hakuna viti tutapata kwa chair wa bunge, committees, commissions.
Pita mtu kwa sababu sijui huyo ni nani.
Because he removed a rifle, shot at it at the air, and the two assailants, just realizing they were in deep trouble, in deep shit, they just vanished. Nobody could prove that particular moment.
Mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe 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 ngwe, mtu amekuwa huku badala ya kazi ni mdomo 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 mdomo. Hii mambo ya makelele kila saa, kichwa yako ni makelele makelele. Watu wawache upuzi, mwache kuniletea bana.
Kama wanasiasa wameanza kutishiana na bunduki, jamani, sisi the common mwananchi tutaelekea wapi? Because look at it, mtu anatokezea na bunduki ina former president, deputy president, mkutano ni pale Wamunyoro, alafu anataka kushoot Wamunyoro straight in the head. Inafaa tujiulize security yetu sisi kama common mwananchi tuko wapi? Because unaweza kaa kaa hivi hata wewe ujipate in this particular deep troubles. It has been happening. This is not the first moment. It is not the second moment. Why? Why are they doing it straight in Wamunyoro's face? You know, I'm still troubled. I don't see the answer. I don't see the vision for this particular country.
Kama yule shetani ambaye amekuja na ile pepo inaitwa Divide Community Party.
Huyu Ruto hatupangii mema. Alikuwa amepanga kutumaliza 2007, hakuweza. Wakashikana na Uhuru, tukamchagua kama deputy president. Akakuja hapa akajificha, akatubembeleza na dini na kanisa, tukamchagua kama rais. Ile kisu tulimpatia kupitia kura yetu ndio amechukua sasa, anatumia kumaliza jamii yetu. Kiongozi wote ambaye ako na msimamo ya kusimama na jamii, alianzia na mimi Rigathi Gachagua, akanipiga. Akaenda Meru akapiga Mithika Linturi. Akaenda Embu akapiga Justin Muturi. Amekuja hapa Murang'a amepiga kijana yetu Ndindi Nyoro. Ametupangia mambo si mzuri. Na tukifanya makosa tumrudishe. Kwa sababu kama anatufanyia namna hii na agaji anataka kura zetu na akipata, ametupangia mambo si mzuri.
Ikifikia to a certain extent, a former deputy president is talking ill about the government because he was in this particular government. He knows how William Samoei Ruto behaves, how the whole government is, and also he has the intel about this particular government. So hakuna siku atakuja atupatie propaganda. Alafu sisi anajua pia sisi si wajinga, we have the intel, we can see and we can read in between the lines. So this particular government imekuwa ikitupangia hivi kama wananchi kuanzia lini? How is it so hard for the government not to see the anger from the people? Chenye wana keep on believing is 2027 everyone is composed that 2027 hapo ndipo tu mambo iko. But let me tell you Maina, mambo sio mazuri hapa kwa ground. Watu wamejaa mbaya, kila mtu anaona hii gavana anauliza 2027 itafika saa ngapi? Itafika lini? Tuingie pale kwa ballot haraka haraka, wale wanaenda Sugoi waende, because I think saa hii it is 2 years tunagoja sasa next year na next year but one, mwaka nusu hivi, kuna mtu hata lazima atapaka mambo zake aende nyumbani. Venye umetufanyia hiyo miaka kuua Gen Z, jamani, do you know that is inhuman or inhumane? Alafu unafikanga kila mahali unaenda na Bible, unatembea na Bible each and every particular day. Yani inafikia mahali hata we are still wondering what is this? Oh my God, Wakenya tunaelekea wapi?
Kama sasa viongozi wetu ambayo wako na msimamo ya kusimama na jamii wanawindwa kama swara. Yeye mwenyewe, ile waziri inaitwa Murkomen na DIG anaitwa Langat, wote watu ya kabila moja. Rais Murkomen na Langat watu ya kabila moja, ndio wamepanga njama ya kuangaisha viongozi ya Mlima Kenya. Huyu mjumbe ya Juja George Koimburi alitekwa nyara juzi na maofisa ya polisi. Jana pale Kakamega askari walikuwa wamepangwa 300 na wako wale kama 20 ambaye wanatoka ile sub community inaitwa Nandi, walikuwa wamepewa kazi ya kumuumiza John Methu, yule senator wa Nyandarua. Na hiyo ni mpango ya Rais Murkomen na Langat. Hata ile walikuwa wamenipangia maaskari pale wanipatie poison vile walifanyia Kenneth Matiba, ndio ubongo yangu iharibike nishindwe kuongoza hii jamii. Walikuwa ni watu ya jamii yake. Kwa hivyo tuko hatarini kama jamii. Hao viongozi wote wanawindwa kama swara, kuwekelewa makesi ya uongo. Wale viongozi wote ambao wako na msimamo, askari yao wamenyang'anywa bunduki, ndio awatumie wahuni waumize hawa.
Wakati unajionea MP akitekwa nyara, huwezi jiuliza hii ni government aina gani inateka MP, inaenda inamfanyia mavitu alafu then anaokotwa kwa kahawa. You know, that is the craziest thing I have ever seen. And we should continue right now and wake up to fight for justice. Because just imagine MP mzima anakujua na Subaru. Alikuwa ameenda church, hakuwa ameenda place nyingine, alikuwa ameenda church. Na before that ujue DCI walikuwa wamesema na tunatafuta huyo George Koimburi, tunamtafuta, tunataka kujua ako wapi, tunamuendea because kuna mambo fulani wa fulani hapa kwa ofisi hatuelewi. So DCI mnatafuta huyu jamaa, suddenly ametoka kwa kanisa, ametekwa nyara na Subaru. Na tunajuanga wale watu huanga wanatumia Subaru ni DCI. We definitely know that. But immediately that particular guy alikuwa abducted. Unajua tulianza kusikia story gani kwa serikali? Oh, hatujui ni wapi Koimburi yako. Sisi tuliweza kumuabduct. Hata wakati watoto wa Gen Z walikuwa wanatekwa nyara, gava haikuwa isimama hata siku moja iseme ni hiyo iliweza kuabduct Gen Z. But unasikianga wakisema hey, abduction iliisha. Sisi government tulisema abduction ikwishe mara moja. But back in the day wakati vijana walikuwa wanatekwa nyara, hakuna siku hata moja gava. Just imagine wana abduct hata mtoto wa Justin Muturi last year. You know, hizi ni visanga naona na hii government najiuliza, hii gava is being operated by inhumane people. Watu ambao kila Sunday wanajifanyanga venye they believe in Bible, venye anaogopa Mungu. They don't. Hakuna mtu wanga wanaogopa. Well, in fact hii gava ni wale wasio wanajifanyanga immortal. Immortal kabisa. Ukisikia upuzi yenye wanaongea deep into the streets, unaangalia hivi unajiuliza, why at this particular moment? Why? You know, gava hata ingefaa icheze karata. You know, karata yenye najua hapa hii nikicheza karata hapa na hapa at least tunaweza pata viti mbili tatu 2027. But saa hii government imecheza dirty. Corruption left, right and center, doing inhumane activities to people, to MPs. You know, hili hata linafaa kutushangaza zaidi. 2 weeks earlier before hii incident ya Koimburi iweze kufika, kuna MP who was assassinated right in the city. Just imagine, Nairobi is the capital city. Alafu MP fulani anaitwa Ong'ondo Were aliweza kuuliwa.
Alafu hiyo situation yake inakaanga crazy sana when you just want to think about it. Jiulize hivi, MP umepatiwa bodyguard, lakini hiyo bodyguard hakuchungi, ni wa kazi gani? Mtu akakuja kwa kioo ya ile Mark X. Nataka tu rewind hiyo story because ndio iwafungukie macho muone kaa ita make sense. Before Ong'ondo Were was assassinated, wacha tutumie assassinated or was killed, wacha tutumie jina killed. Before Ong'ondo Were was killed, alikuanga na V8, akabadilisha V8 akaingia kwa Mark X. But sasa hapa kuna mtu alimpigia huyu muuaji akamwambia Ong'ondo Were ametoka kwa V8, usigoje hapo Land Cruiser ikikuja hapo, hapana, goje hapo ka Toyota Mark X kadogo kagali kadogo kasupuu we kambiu ka vijana tu kagoje, na atakuwa ameketi hapa kiti ya mbele. Who gives that particular information? Kama maybe si bodyguard ama sio gava. Wakati Ong'ondo Were alikuanga anakiliwa, when he was being killed, alipointiwa bude, bodyguard hakuna kitu alifanya, hakudefend, hata hakutoa silaha yake kujaribu kushoot back. Yeye aliendelea kukaa starehe. Kwa hiyo gari dereva hakuuliwa. Only Ong'ondo Were akakuja akapigwa risasi na muuaji akapotea mbio. Bodyguard akagojea serikali ifike awaambie chenye imehappen. Kwani sisi ni wajinga? Tukue hata we are not reading in between the lines. Tuone mambo kama yao, tuone kama ina make sense. Kwani mnafikiri sisi ni mang'ombe aje? Kwani mnafikiria sisi ni madoanzi aje? We cannot fathom this. Gava imekuwa ikitubeba ufala for the longest time. Hao wenye waliuanga huyo MP hatujui kama walishikwa ama hajaishikwa, na hiyo story ikaisha, wakanyamazia hiyo story. Mambo na siasa. A sitting MP being killed deep in the city, na gava imetulia hivyo, hata haina wasiwasi. Moments later we are seeing another occasion yenye inaenda kukaa hiyo, but here comes a moment where George Koimburi is found deep into a coffee plantation akiwa amepigwa mavita, ni kama mtu aliachwa hapo tu, hata yeye hakuwa na believe ati anakuja kuokotwa kwa msitu. Jamani, gava si mcheze chini at least. Lazima mtuonyeshe your true colors, hata tamu haijaenda sana. Why this? Why right now? You know, we keep on advocating for a good country where rules of law zinafanya kazi, but here in Kenya ni kama sheria haifuatwi kabisa. Wanakiuka haki za kibinadamu wakionanga na wakijuanga, na hakuna kitu inanibore kaa kuona hiyo situation. You know, it was recorded. Kuna video niliwatch kwa Facebook page ya DJ Sony. That particular video was even traumatizing. Unaona baba ya mtu amewekwa hapo chini into a coffee plantation, amefinyangwa juu ya kutoa gava makosa. Are we back in the Moi KANU era? Wakati nilikuwa nasikia ati wakati wa Moi ungetoa gava makosa, ungeambia 1 2 3 4. You know, during Kibaki's time we enjoyed the freedom. During the Uhuru's time we enjoyed freedom. Not the maximum freedom, but we definitely, it's called a democracy. It is a work in progress. But right now, after Kibaki's tenure, after Uhuru's tenure, Ruto's government imeturudisha to Daniel Toroitich arap Moi's era. Era ambayo nilikuwa nasikia watu walikuwa wanapigwa vita, wanauliwa ovyo ovyo. Who made this particular country this way? We need to change our country, my guy. Hatuwezi endelea hivi ati mtu akifikiria kuua mwenzake anaamuka tu anafanya hivyo. It cannot happen like that.
We are in a democratic country. Huku si kwa Museveni, huku si kwa Suluhu. Tunafaa kuwa na suluhisho ya haya matatizo yote, kuanzia nambari 1 hadi nambari 7. Tunafaa kutatua mashida yote all at once. Tuache hizi fitina nyingi. We need a working president. President ambaye anaenda kufanya kazi, anaenda kulaunch projects. Si president ambaye ni tourist. Alafu akiambiwa yeye ni tourist anasema wakati utakuwa president you will do it better. Hapana. Hatutagojea hiyo time hadi nikuwe president ama huyo mwingine akuwe president. We need to change the moments now. We need to change for country. Kwani hawa watu wanatakanga, are they drunk of this particular power ya humiliation? Hata naangalia inasema, ai, hawa wako normal kweli surely. Hawaelewi chenye inafanyika huku. Jamani, Juja MP ungekufa ujinga sana jamani ya siasa. But don't give up. The fight is on. Sasa lazima tupiganie haki za kibinadamu, because matendo ambayo tumekuwa tukiyaona hapa recently, those are inhumane. Alafu mtu akikuja aambiwe hivi, ana jam, anakasirika. Umeona venye huyu jamaa na yeye amekasirika? Hamukuona? Jamaa alikuwa ameshika Moi hata anaanza kuongea in vernacular. Unakasirika hadi unaanza kukumbuka makesi za 2017, 2014. Unaanza kukumbuka mambo ya ICC. Unatuambia jinsi ambavyo watu wengine ni wanafiki. Alafu mimi nataka kuuliza, wakati Gen Z waliuliwa, who was the minister of interior security? Who gave out the orders to shoot this particular innocent Gen Z in the streets? Huwezi kuja uniambie because someone alitokeza na kibango fulani akisema you must go, you must behave, atiweze kuua huyo mtu. They don't deserve that. That is being cruel. Just imagine juu mtu amekuja akakwambia we behave, unataka kutoa bunduki umpige risasi. Shame on you. You should be ashamed of yourself. Mtu ni mkubwa na hiyo miaka yake yote, lakini he cannot differentiate between doing the right thing and the wrong thing. Na ati ni yeye anajiita sane. You can be thumbed. Unaweza kuwa umesoma sana, but matendo yako inaweza kuwa ni ya kifala, inaweza kuwa ni matendo ya mtu fala sana. And people will judge you with how you behave, how you act, how you talk to them. That's how they are going to judge you. Hey, my guy. Yaani mtu anashautia watu jamani. Hey, I can't believe that this is Kenya. Hadi najaribu kujitap tap hivi uone nimelala ama nimeamuka. Yeah. Isikuwe sasa sisi tunaanza kuota ndoto ambazo si za kawaida, zikuwe ni ndoto za maajabu. This is crazy. We need a better country, but a better country cannot be working like this. Hey.
Na unakuja kupeana milioni 5 baada ya kutukana kanisa. That is stupid. Huwezi kuja ututukane, utukane hii, utukane, alafu kesho unakuja utuambie shikeni hii. Kwani sisi ni watoto? We are not children. Sasa lakini mtu akija amechukua milioni 5 anatuambia mimi nakuja kuwapa pesa hizi, na wakati anaposema milioni 5, watu ambao wako kwa kanisa kama 700 wamelala njaa, si ndio? Watu wamelala, na yeye anakuja na milioni 5 anatupatia ya nini? Ni ya nini? Si tukae bila. Kama unataka kutupatia kuja utupatie. Kama angekuja na unga labda tungesema tutakula, lakini Kuja tu kusema mimi patia milioni 5.
Do you know how crazy it is for even a pastor kutoka aanze kukondema, aanze kusema, "Hey, wethe president wenyu wako na ufala, anatutusi hadi kanisa jamani." Hiyo ni mbaya sana. Ikifikia to that particular extent, hata pastor anaona, hey, saa hii tuko na president ambaye hafikirii. Yaani president, hata wewe unaitwa stupid na huyu mchungaji. Hey, jamani, nani mchungaji mzee jamani. Mchungaji anaangalia hivi anasema, hii jamani, hata mjinga wa mwisho hawezi kuwa anafanya hivi. Surely. Hata huwezi jiita kama mkutano Mr. President ujiulize, hey, kwani hawa Wakenya wote wameona shida na government yangu na uongozi yangu? Kwani what are we doing different from the other regime? No, we have a president mwenye aliingia na mioto sana, joto, anataka kuprove a point. But si zote tunajuanga wakati unataka kuprove a point, mambo huanga inaenda shagara bagara, mambo huanga inaenda opposite, huanga haifanyiki. Unaenda kujaribu kuprove that particular point, hakaproviki jamani, because everything is crazy. The situation right here in the country is crazy. Hakuna venye unaweza convince anyone sahi umwambie your government is doing wonders, sijui unashinda ukituambia madeni ulilipa sijui nini. Okay, ulilipa madeni na deni yenye ulikopa. Hebu tuangalie hapa, maybe hamjai notice hivi. Nashinda hapa nikibrag juu nimetoa kikapu kwa bolea. Okay, hapa niko na latrine na niko na choo. Nikatoa kikapu kwa latrine nikaiweka kwa choo. Nimefanya nini? See, is just doing the same thing. So huyu mtu alikopa pesa akaenda kulipa deni, so si bado tuko na deni? So unashinda tu ukiringa umekopa sijui jamani, umefunga deni, umefungia nani deni? In fact nikiangalia naona kaa imeongezeka times 10. You know how crazy it is. By the way, for your information, I don't like how the government is working through. Hadi wachungaji wameanza kulalamika. Yaani imefikia mahali mchungaji akikuja kucriticize ana disappear. Mchungaji akionekana na your opponent ana disappear. Na si ile ya kudisappear. Just imagine mtu akiuliwa, a priest. Nani huanga anaogopa priest? Nani huanga anaogopa mchungaji? Si kazi yao ni kupreach. Sasa unaogopa juu anakupreachia ukweli, hutaki kusikia ukweli, na unashindanga huko ukibeba Bible 39. Ukituonyesha how you are capable of knowing well the Bible. Kwani ulichizi ama what happened or what went wrong? Ama ni sisi hatukuwa tunakujua? Because ukipata mtu chenye huanga anasema anafanya opposite each and every particular time, hakuna chenye shaisema ikafanyika. Si hata wewe utaangalia hivi useme, ai, huyu labda ni chizi. Itafikia mahali hata yeye aanze kuona, ai, hapa hayuko normal kabisa, tuachane na yeye, tutulia. Ikifikia to that particular extent, hey, we are having this particular leadership, a leadership that don't want to be criticized, a leadership that don't want to be told the truth. We jua hapo tu tusha mess big time. Kitambo tusha mess, kila kitu ishaharibika kitambo, and there is no going back. Okay, hebu sikiza huyu jamaa ambaye alikuwa amekasirika juu ya kuambiwa, yaani unakasirika hadi unaanza kuongea in mother tongue. Hiyo bado inanikalia funny.
Mimi my friend, mimi Mungu amenisaidia, na hii siasa ni siasa ya ujinga ambayo tunaleta hapa Central Kenya, siasa ya vitisho, siasa hakuna maendeleo, ni vitisho na kuhangaisha watu.
Kuna mtu, wacha niwaulize watu ya Kiambu, wacha niwaulize watu ya Kiambu, kuna mtu alitafuta hii kazi kulishinda mimi eh? Tangu siku ile Uhuru na Ruto kabla washikane, mimi ndio nilikuwa natetea hao Hague. Sikuona watu ambao saa hii wanaongea eh? Jamani, simuliniona Hague? Simuliniona Hague nikijaribu kutoa Uhuru witu eh? Nimwanyorire kuria Hague eh? Ngĩcira nĩ ũndũ wa Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake nĩgetha maume kũrĩa maũke gũkũ bũrũri-inĩ mateithie andũ a Kenya.
Wewe ushaiona mtu amekasirika hadi ameanza kuongea in mother tongue? Eh? Anaongea vitu hata hazieleweki, unaanza kuleta vitu za kitambo. Unakumbuka ile time nilikununulianga juice nikakupatia, so community mzima juu nilikubuyia juice, mnafaa kufanya surely. Lazima ubehave hivyo jamani. Ai, si tuko at least honest kiasi. Ah, yeah. Hiyo inanikalia mbaya. Yaani alikuwa amecatch my feelings ajabu enyewe. If being petty was a person, is that particular guy, you guy, my guy. Being so petty to that particular extent, unanikumbusha mambo ya kitambo ambayo hata haihusiani na topic yenye tuna discuss. Right now you are in power. Alafu angalia zile vitu unafanya. Very petty. A whole deputy president unaita wasanii wa kabila moja uende pale muweze kudiscuss jinsi ambavyo watakusaidia kupromote agenda zako za kishenzi. How is that? Because for example, kama alikuwa anataka kuinvite wasanii, si angeita wasanii wa Kenya mzima? Na pia kama hata angewaita wote, wangeenda kudiscuss nini? Kupatiwa 50K. Yaani mnafanya hata wasanii waanze kuapologize huku. Umeona ule Mori ameanza kuapologize. Anaitangwa 90K Kamso. Ameanza kuapologize because sasa ameanza kuona mambo kwa ground imemgeuka. Hakuna mtu alifurahishwa na venye nyinyi wasanii mlifanya, the way you behaved. Unaenda kuitiwa agenda ambayo hata haibambi. Alafu huku jiuliza mbona mkaitwa you the vernacular people from the mountain? Mbona ni nyinyi tu mliitwa? Mimi sikusikia akina Obinna wakiitwa because Obinna ni msanii. Ama Obinna haezi itwa because aliweza kuinterview Riggy G the other day. I don't know, I don't know. Kuna mambo tu inafanyika huku naangalia unasema kwani gava shida yao ni nini? Because as a government ukiwa na shida na kila mtu, it shows you are the real problem. You cannot be right and the majority wakuwe wrong in a democratic country. It cannot work like that. Wasanii, mwambie muombe msamaha, just imagine. Kama hii.
Na mũngĩona handũ hĩtĩtie na mũnũnge toguo mwanũnga kũrĩa mĩtambo-inĩ. Niĩ comment icio ciothe nyingĩ nĩ ndageria gũcigerera na ndona nĩ ndĩmũhĩtĩirie, na ndona mũndũ wĩna ũgima, ũndũ ũrĩa mwega agĩrĩire gwĩka nĩ gwĩtĩkĩra mahĩtia make.
Huyu Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Wangapi wanasema Kasongo ni kufinish Kubalu? Harambee! Ground inasemaje? Ground inasemaje? Ground inasemaje? Harambee! Harambee! Wewe Kasongo, wewe Arap Mashamba, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kuharibu nchi, aende asiende?
Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
Jamani, uliambiwa ground ikikukataa imekukataa. Hakuna venye unaweza resolve that particular issue. Gava haiku read the moment, haiku read the room. Watu walikuwanga na mood ya kuforgive back in the day, but kutoka Gen Z happen na chenye ili happen, watu waliamua hatukusamehe. Kaa ni kututusi ulitutusi, hiyo hata ingekuwa shida, but killing young people, hapo ndipo watu wali draw the line, wakasema ai, wewe hapana, we hata ukijaribu kupakwa mafuta namna gani, watu washa kuchukia. Hakuna kitu mbaya kama uimpeach mtu ukidhania umemmaliza juu umemuimpeach, sasa anakuwa mwimba kwa haga zako. Unasikia tu mtu anakuchuna chuna huko, Wanaenda huko wanajitungia tu wimbo twa kukuonyesha jinsi ambavyo wewe si poa. My guys, what is this particular moment are we living in? Because I'm enjoying the journey. Hakuna kuboeka, hapana, just enjoy the journey. Venye mambo tu iko, let us enjoy it till the end. It is what it is. Wamekuwa wakiabduct vijana, wakiua vijana. Sahii nasikia wanatishia maisha ya Riggy G because mtu ambaye ako na intention ya kuwithdraw security from a former deputy president to a highly targeted person, si ni mtu ambaye hamtakii mazuri, mtu ambaye nasikia Riggy G, it is not the first time ati Riggy G amekuwa poisoned. Ashaijaribu Uhuru's government mnasemanga ilikuwanga so petty, but mi sikuona level of pettiness in this particular moment. Unaekea mtu sumu, unapiga mtu risasi jamani, in the public without hata kuogopa. Unamtumia goons, majangili waende wamtambalize. Surely, what type of government is that? What type of, yani mmefanya hata Riggy G aende akahire out security. And from my information, Riggy G alikuwanga security officer, alikuwanga AP back in 19 sijui 19 what, na alisemanga, Riggy G alisemanga, "I have been a licensed private gun holder since 1992." So mtu ambaye ameishi na bunduki kuanzia 1992, what are you going to tell that particular person? You know it's crazy. Ikifikia mahali kama hapo, tusikue petty, tusikue petty hata kidogo. Hey! Alafu hawa watu wote nikawa wanaogopa. Nilisikia Sudi majuzi amesema ati anajua hii kitu wakikosa kupata ya president 2027 watafungwa jela, so lazima wafanye liwe liwalo kupata hii kiti. But mi nataka kuambia Mheshimiwa Sudi, it is very well that tumeweza kufunguka macho na kujua nyinyi ni wafanya dhambi sana, mmekosea Wakenya, mmefanya mambo ambayo ni ya kinyama. So we umejua mnafaa kufungwa juu ya makosa yenu, and it is the same thing that you said back in 2022. Nakumbukanga ulisema hii kiti tusipoichukua, the Uhuru's government and the Odinga's government ingeweza kuwafunga. Hivyo ndivyo ulisemanga, because you kept on believing kuna kaunyama fulani hata nyinyi mnakuanga nako mlifanyanga ambako hakatafurahisha ile serikali itaingia. So it was true. Mbona saa hii unajaribu kujificha ficha? Si unajua saa ndio maana unaambia watu liwe liwalo, lazima mchukue hii kiti, because msipochukua mutafungwa milele. Mi nawaambia mfungwe milele maisha, because ya yale mambo mmefanya ya kinyama. Mnafaa muende muombe msamaha kwa ground na muanze kufanyia watu kazi, otherwise mutafungwa cha ukweli. So ili musifungwe, endeni muombe msamaha and you admit ile makosa yote mmefanya Alafu you do the necessary thing, just resign. Just resign from that particular kiti. Eh? Hakuna kazi important unafanyanga isipokuwa just messing people around. Do you know that we miss a government that used to work for the people? Mimi time ya Uhuru sikuwa najua mambo mengi kuhusu gava because ilikuwa imechill. President ulikuwa unamuona siku ya mashujaa ama jamhuri. But nowadays jamaa ambaye ni tourist hafanyi kazi. Si tulikaakaa tukasikia wametengeneza Nairobi Express Highway. Unakaakaa wametengeneza SGR. Yani tulikuwa unakaa hivi unashtukia mambo fulani imefanyika. Hey, sahii hata ukiniuliza uliwatch mpira lini, nitakwambia hata sikumbuki, because hata hatu concentrate na mpira, we are concentrating about the issues that are happening. Sahii hata naweza kuhesabia watu takriban wafike zaidi ya 100 people who have been abducted by this particular petty government. Juu ameongelea tu gava akasema the government is doing this. Sasa I have heard that wamekuwa wakitry kukidnap nani Rigathi Gachagua, sijui aenda wamtupe kwa msitu to the coffee plantation. It cannot happen, my guys. Even God might be watching. Hata Mungu anaangalia anasema, hey jamani, is this Kenya the dreamland yenye nataka watu wakae kwa amani? Because saa hii Kenya imegeuka kuwa mbaya kuliko Somalia. Abduction, abduction, left, right and center. That's crazy. I am not for that particular idea. I cannot even support that particular idea even for a minute. Naangalia hivi hata unaboeka, najiuliza, what is the government thinking about this? Why? And why now?
Nimefurahi sana, nimeona msanii mmoja alienda kushtaki mimi pale kwa Mr. Yesa. Ati mimi nilisema siwezi kumpatia tikiti ya DCP. It is true. Sasa mtu ya standard 2 atapewa tikiti akawakilisha nani bunge? Siwezi kubali. Tondu thina uria twĩ naguo nĩ gũthura tuge gũtirĩ kagege ga kũheo tikiti wa DCP. Lazima Archdeacon tubadilishe quality ya viongozi wetu kama watu ya mlima, kwa sababu hapo ndio tumeshindwa. Hawa Ruto wamewachukua wote, hawana akili. Akiwaambia finance bill ni mzuri, wanasema ndio. Akiwaambia ni mbaya, wanasema ndio. Senator moja aliulizwa, kwa nini ulifukuza Gachagua? Niliambiwa na Ruto. Makosa yake ilikuwa gani? Hata sijui, ni Ruto aliniambia. These are the kind of leaders ambaye tuko nao. Na nilifurahi sana huyu kijana ni muibaji, ati alikuwa anataka kuwa ati mjumbe, ati asubukia. Mtu hata hajui hata neno moja ya Kiingereza, hata ya Kiswahili. Ati ya kuwa MP kwa chama ya DCP. Inawezekana? The quality of leaders ambaye watatoka kwa hii chama, hii watu ya mlima, mtaniheshimu miaka 30. I'll make sure that we vet the leaders will get our ticket, ndio tukue na viongozi ambaye wamesoma, professionals ambaye wanajua ni nini wanafanya na ambaye hawashughulikii tumbo zao. So hao wote waende kwa UDA. Hiyo tugege yote waende huko. Kwa hiyo ni maheo tikiti, tutakutana na hao kwa kiwanja. Si ndio? Hata iko wengine ati wanataka direct ticket. Wapi? Hakuna. Utaenda kwa kiwanja upiganie, na tutapima, tutamulika wewe. Hata part of our nomination exercise kutakuwa na debate. Yeah? Kutakuwa na debate. Kama ni hapa Kangema Hall iko pale, tunaweka judges. Wewe unataka kiti, sema what is your vision for the people of Kangema? Na unaulizwa maswali na Kiingereza ile kali.
Huwa umesema ma MPs hawajui Kizungu, but hiyo ni ukweli.
We have a lot of MPs in parliament. Hawafanyi kazi, kizungu haelewi, hata haelewi kazi ya MPs ni gani. People like Oscar Sudi, when you tell Oscar Sudi to construct a sentence using only three vocabularies, hata atachanganyikiwa jamani. People who are elected hawakuwa wameelectiwa juu ya character, ilikuwanga out of emotions. Mnachagua tu watu pa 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 pa. They don't make sense, they are not good readers. Unaangalia hivi unasema huyu alichaguliwa kwa nini? What was he going to offer akipatiwa that particular office? Yani ushaiona watu useless ambao wamechaguliwa? Ai, hapo watu tulianguka mtihani sisi wote. And the only thing that I keep on telling the youth, jamani, endeni mchukue kura 2027, tujitokeze in good numbers, twende tukavote for good leaders because that is the only way. My good name is Andrew Jenga and this is EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So ladies and gentlemen, just make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. See you in the next video. Bye bye for now. Peace.
Mlimuona Rigathi ameenda kuongea barabara siku moja,
The 57 kilometers that are ongoing for Mau Mau Road, we are going to complete all of them.
sitima siku moja,
Tumekubaliana na governor, hiyo tutafanya. Governor atoe pesa kiasi fulani, REREC through national government through REREC itoe kiasi fulani, tuunganishie nyinyi stima, hiyo tutafanya.
program ya UHC one day.
The universal health coverage. In this regard, we have allocated 141.2 billion Kenya shillings to the Ministry of Health, with at least 18.4 billion shillings going into the universal health coverage.
For 2 years, he never stepped in any station kusema program ya, wacha hata station, hata in public kuongea mambo ya serikali.
Mambo ya bolea, mambo ya barabara, mambo ya maji. Hiyo ndio mazungumzo rais wetu na mimi na hii team kina Musalia tuko naye.
Ground inasemaje? Watu wetu, ground inasemaje? Ground inasemaje? Ground inasemaje? Harambee! Othaya hoye! Othaya hoye! Harambee! Harambee!
Hata ile walikuwa wamenipangia maaskari pale wanipatie poison vile walifanyia Kenneth Matiba, ndio ubongo yangu iharibike nishindwe kuongoza hii jamii. Walikuwa ni watu ya jamii yake. Kwa hivyo tuko hatarini kama jamii. Hao viongozi wote wanawindwa kama swara, kuwekelewa makesi ya uongo. Wale viongozi wote ambao wako na msimamo, askari yao wamenyang'anywa bunduki, ndio awatumie wahuni waumize hawa. Mimi nataka niseme kama jamii, William Ruto mambo yake tumemaliza. Tumemaliza, hatujamaliza? Yeah? Huyo hatutaki tuongee juu yake. Shida yetu kubwa kama jamii ni wasaliti. Akunyanilia rure. Huyu Ruto hangehangaisha sisi kama haingekuwa ni wasaliti wa jamii. Na mimi nataka munisaidie. Tunataka wale wote wamesaliti jamii, wale ambaye wanatembea na William Ruto akipanga kumaliza jamii yetu. As we speak, ma-OCS karibu wote walikuwa wa jamii yetu wametolewa katika police stations. Ma-OCPD wote wametolewa. Watu ya jamii wetu wanatumwa kwa mpaka pahali iko hatari. Ukienda station Nairobi hakuna mtu hata moja. Na siku Uhuru Kenyatta alikuwa anaondoka, maofisa, ma-OCS na ma-OCPD walikuwa wamejaa kila pahali. Hivi majuzi kuna CEO wa ICTA anaitwa Stanley Kamanguya.
Board of Directors wakakutana wakamuongeza miaka 3. Rais alikasirika, amefuta hiyo madirectors kazi kwa sababu ya kuongeza huyo kijana ya nyumbani contract ya mwaka 3. Mambo ya biashara, amesema mtu yote ya mlima ambaye anadai serikali zaidi ya 50 million asilipwe bila yeye kusema. So kama jamii tuko na shida, na shida yetu kubwa ni wasaliti wa jamii. Kwa hivyo mimi nataka tukubaliane, hao wabunge wote ambaye wanatembea na rais na kuja kutukosea heshima, kuleta mchele na maharagwe na kuungana na yeye akiumiza watu wetu, wote tuwafukuze. Tutawafukuza wote.